Naam, leo tuko kwenye kipindi hiki cha Nondo za Wanasiasa. Tuko naye Steven Mwakajumilo ambaye ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM, ambaye alikuwa akifanya ziara zake katika wilaya za mkoa wa Mbeya, na huko pia akaangazia changamoto kadha wa kadha na kupatia ufumbuzi. Yapo aliyoagiza, lakini yapo pia aliyoelekeza.
Ndugu mtangazaji, mimi naitwa Daktari Steven Isaac Mwakajumilo, nikiwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa wa Chama cha Mapinduzi, nikiwakilisha mkoa wa Mbeya. Nilifanya ziara ya kutembelea wilaya zote 6 za Chama cha Mapinduzi na halmashauri moja ya Busokelo, kwa ujumla halmashauri zote 7 za Chama cha Mapinduzi. Kama mnavyojua, wajibu wa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa kama ni daraja kati ya mkoa na taifa, kuainisha changamoto mbalimbali zinazotokea ngazi ya chini, mtizamo wao na nini wakifanye, na kipeleka ngazi ya juu kwenye maamuzi ya juu, na analetea taarifa ngazi ya chini kwenye maamuzi baada ya maamuzi ya juu. Lakini siwezi kupeleka mawazo na ushauri na changamoto zote za ngazi ya juu bila kwenda huko ngazi ya chini. Kwa hiyo niliamua kwenda huko ngazi ya chini kwa madhumuni makuu matatu. La kwanza, kuangalia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kama sisi watunga sera na wasimamizi wa dola, kwa hapa majukumu serikali ilitekeleze, na sisi tunaweza kukagua. Lakini la pili, kuangalia uhai wa chama na jumuiya zake, kama ziko sawa, kama tunakwenda sahihi, kama zinatekeleza wajibu wake kwa chama na kadhalika. Lakini lingine kubwa, kuangalia mahusiano makubwa miongoni mwa wanachama, miongoni mwa viongozi na wanachama, lakini kipekee mahusiano kati ya serikali ambazo watunga sera au watunga ilani ya Chama cha Mapinduzi na serikali ambao ni watekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nilianza ziara yangu tarehe 21 kwa kutembelea wilaya Mbarali, tarehe 22 wilaya Kyela, tarehe 23 halmashauri ya Busokelo, tarehe 24 Rungwe, tarehe 25 Mbeya vijijini, tarehe 26 Chunya, na nimalizia jana tarehe 27 kwa Mbeya mjini. Tumepambana, tumekuta changamoto nyingi ambazo kimsingi ukiwa juu kama ulishuki huko chini unaweza kusema kwamba chama kiko salama au serikali ya mahusiano ya chama na serikali yako sawa, lakini kumbe kuna changamoto nyingi, na changamoto hizi kimsingi karibu nyingi zinafanana, zinatofautiana kwa namna kwa kiasi kutokana labda na mazingira. Kwa mfano, utakuta mara nyingi tumegundua kwamba kuna ufa kati ya labda mwenyekiti wa chama na katibu wake wa chama, mbunge na kamati ya siasa, DC na mwenyekiti labda na mkurugenzi wake. Au utakuta mkurugenzi na mwenyekiti wa halmashauri, utakuta hawako tayari na hawaimbi wimbo mmoja. Kwa kweli tuliweza kukaa nao tukabaini changamoto hizo, tukaondoa tatizo hizo, na kimsingi tuliweza kugundua kwamba hizi changamoto zinawezekana ni ndogo, lakini kwa sababu ya kutokana na mahusiano mara kwa mara au kutowatembelea wananchi, hizo changamoto zinaibuka na inaweka ufa mkubwa. Kwa hiyo wakati tunajiandaa na harakati za uchaguzi wa mwaka 2019, uchaguzi wa serikali za mitaa, nikajua kwamba kama hatutakwenda huko, ushindi ndani ya serikali za mitaa inakuwa ni gumu. Na kweli unakuwa mgumu kwa sababu kunakuwa hamna mawasiliano kati ya ngazi ya juu na ngazi ya chini. Kwa kupitia hicho kikao, hiyo ziara yangu, tuliweza kukaa mara nyingine hata saa 4 usiku tunasuluhisha changamoto mbalimbali au mtizamo tofauti kati ya viongozi wa serikali na viongozi wa chama, au miongoni mwa wanachama na viongozi wa chama, au miongoni mwa viongozi wa serikali kwa serikali, ili kuhakikisha kwamba chama chetu kinaenda kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na kwa sababu tuliahidi mwaka 2020 kwa 2015 hadi 20 kwamba tutafanya hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia kama mkoa tukute 22 tunapokwenda kuomba ridhaa ya wananchi, ilani yetu au ahadi zetu tulizokuwa na ahadi ziwe nimetekelezwa kwa kiwango kikubwa.
Naam, MNEC, kwa asilimia ngapi hasa mnafikiri mmeweza kusolve hili tatizo ambalo uliliona ama changamoto ambazo mmeziona wakati wa kufanya ziara zako kwenye wilaya mbalimbali?
Kimsingi kwa asilimia kubwa, naweza kusema zaidi ya asilimia 85 tumeweza kutatua matatizo, kwa sababu wale watu ambao walikuwa hawaongei, viongozi hawaongei, wakaanza kuongea, wakaanza kucheka, wakaanza kufurahi kwamba umekuja umetuponya.
Umekuja umetuponya kweli, tulikuwa na donda ndugu, kumbe vitu vingine vinazungumzika. Kwa sababu wengi walifikiri labda kutatua matatizo lazima atoke viongozi waandamizi toka makao makuu ya chama au ya nchi. Kumbe sisi wenyewe tunaweza kuyamaliza matatizo yetu kwa njia ya majadiliano. Kwa kiwango kikubwa ziara ilikuwa mafanikio makubwa.
Na kwa hizi asilimia 15 ambazo zimebakia, unafikiri chama kinaweza kukaa salama kwenye uchaguzi mdogo?
Kiko salama, kitakuwa salama sana kwa sababu tumejipangia mikakati. Mimi naweza kuona kwamba mimi nilikuwa na utangulizi, nilikuwa mtangulizi. Lakini awamu ya pili inayokuja, katibu wa chama mkoa na sekretarieti yake nao watashuka huko chini kubainisha changamoto mbalimbali. Baada ya kurudi sekretarieti, itakwenda kamati ya siasa ya mkoa ikiongozwa na mwenyekiti wa CCM ndani ya mkoa wa Mbeya. Wote ilikuwa kubaini kwanza yale maazimio ya awamu ya mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa na maagizo aliyotoa kwa utendaji au kwa chama, na katibu naye atabaini hayo na kuangalia walipo wamekwama, na then mwenyekiti atakuja kumaliza. Kwa hiyo ninaamini ndani ya mkoa wa Mbeya kwa ziara hizi mfululizo tunaweza hizi asilimia 15 tukazifikisha.
Mambo matatu umeangazia katika ziara zako.
Ndio.
Kiujumla unapenda kuambia nini hasa wana CCM kwenye maeneo mengine juu ya kwenda chini kukutana na watu wa chini na kuweza kubainisha ama kupambanua changamoto ambazo zinawakabili na kisha kuimarisha chama?
Ndugu mtangazaji, chama chetu toka kimeasisiwa mwaka 1977, nguzo kubwa ya ushindi na mafanikio yake ilikuwa ngazi ya chini kabisa kwenye ubalozi, ngazi ya shina. Yule balozi ndio anakuwa na watu. Tulikuwa na watu, anakuwa na watu 10. Lakini sasa hivi idadi imeongezeka. Kwa vijijini idadi inakuwa 30, kwa mjini idadi ya watu 50. Wote wanakuwa chini ya balozi. Hawa watu 50 kama umoja kama kuna mshikamano wa dhati, kama kuna mtiririko wa taarifa toka ngazi ya juu au maamuzi toka ngazi ya juu kwenda chini, na mapendekezo au maoni toka ngazi ya chini kwenda juu. Kwa maana nyingine hakuna ufa. Daraja limejengwa kwa sementi kubwa, watu wanawasiliana, watu wanaongea. Na hao watu 50 kwa mjini na 30 kwa vijijini wako chini ya balozi, wana nguzo imara, wanafanya mikutano kwa wakati na kuna mawasiliano. Tunaamini kwamba ushindi wa Chama cha Mapinduzi utakuwa mkubwa. Kwa ndio tulijengea misingi toka kwa mwanzo, lakini hapa katikati ilitokea ufa kwamba mabalozi wakawa kama wamesahauliwa. Leo hii mabalozi wanapewa jukumu kubwa kwa kuhakikisha kwamba ile nguzo yetu ya imara na Chama cha Mapinduzi wanapewa wao, ndio ushindi wetu mkubwa.
Na uchaguzi mkuu tulifanya mwaka 2015.
Ndio.
Hizi changamoto zimejitokeza takriban miaka mitatu sasa tangu ufanyike uchaguzi mkuu. Kipi ambacho ama misingi gani mmeijenga kuhakikisha kwamba hamtokuwa mkiweka tena gap uchaguzi mpaka uchaguzi ili kuhakikisha changamoto hizi hazitokuwepo tena?
Ndugu mtangazaji, kumbuka siasa si kisiwa. Siasa ni mabadiliko, siasa ni msukumo wa shughuli za kila siku za jamii. Kilichotokea jana sio kitachotokea leo. Watu wanabadilika kimfumo, watu wanabadilika kiumri, watu wanabadilika kimtizamo. Vijana wengi sasa wako vijana wanaangalia kwenye mitandao, wanaona mabadiliko yanayotokea dunia kupitia tehama hiyo. Sasa kwa hizi tulizobaini hizi kwamba matarajio yetu ni makubwa, kwamba mahusiano tulionayo makubwa, mahusiano tunayojenga, na hasa baada ya awamu hii ya 5 kuingia madarakani, ambao imesimamia kidete kuhakikisha kwamba inatekeleza ilani yetu, inasimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na tumefanya uchaguzi kwa kuangalia mno kwa watu, kwa kuwachuja kwa gharama kubwa, kwa sifa kubwa, kwa kwamba wale wote wenye sifa ndio wanachaguliwa, ambao kimsingi hawana makando kando, lakini wana uwezo, kwa sababu kama huna makando kando utakuwa na ujasiri wa kuzungumza, wa kusema, wa kutembea. Lakini kama ulipata uongozi kwa kununua au kwa kushikwa mkono na mtu au kwa kuwa na watu wanaokulinda, hutakuwa na ujasiri. Lakini sasa hivi kutokana na msimamo thabiti wa mwenyekiti wetu wa CCM taifa aliyoujenga kwa kipindi cha miaka mitatu toka 2017, toka alipochaguliwa mpaka sasa hivi, tuna imani kubwa kwamba chama chetu cha Mapinduzi kitakuwa na mshikamano mkubwa, kitakuwa na msimamo mkubwa, kitakuwa na uelewano mkubwa. Ndio maana sasa tunaamua kushuka toka, kama mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, nimeshuka kwenda huku chini kubainisha changamoto mbalimbali ambazo zinaweza kusababisha chama chetu kikashindwa kufanya vizuri kwenye uchaguzi. Lakini kuwa na mshikamano thabiti uliojengeka, ulio imara miongoni mwa wanachama na viongozi na mahusiano bora ya serikali, chama chetu cha Mapinduzi tunaweza kutekeleza maamuzi yetu na ilani yetu kwa ufasaha kiasi kwamba ushindi ukawa rahisi kwetu.
Chama chetu kimeandaa utaratibu, kimefanya muundo tofauti na ilivyokuwa huko nyuma. La kwanza, kimepunguza mzigo wa chama au uendeshaji wa vikao. Huko nyuma tulikuwa na ujumbe wa halmashauri kuu ya taifa karibu 388. Sasa hivi wamepunguza, wako 164 wajumbe. Kwa maana nyingine, hata vikao vya uendeshaji wa halmashauri kuu ya taifa viko vikao viwili kwa mwaka badala ya vikao vitatu. Kwa maana ule urasimu au kwamba kama uko hapa katikati kwa kama Chama cha Mapinduzi, kikao cha halmashauri kuu ya taifa chenye maamuzi makubwa ya nchi kinachosimamia sera za nchi ikaa kama gulio. Lakini tumepunguza kuhakikisha kwamba sasa hivi uchaguzi utakavyokuwa hatutafanya kama tulivyokuwa nafanya huko nyuma, kura za maoni. Uchaguzi wetu hata angekugombea watu 100 sasa hivi, hao watu 100 watachujwa au watatolewa sifa kutoka kila eneo. Kwa mfano, diwani atatolewa sifa kutoka ngazi yake ya kata, inakuja wilaya, inakuja mkoa kwa ajili ya uteuzi. Lakini kama mbunge atatolewa sifa kuanzia kwenye wilaya, inakuja mkoa hadi taifa. Kwa wale watu hata wazunguka kama nilivyokuwa nazunguka watu wamegombea 100 kutoka kwenye kura za maoni. Sasa hivi kitakachofanyika baada ya mapendekezo mbalimbali, ngazi na afisi ya uteuzi ya halmashauri ya taifa itateua majina watatu kwa kila nafasi, ambao hao hakuna atakayejua, watawekwa kwenye bahasha. Mkutano mkuu wa uchaguzi au wa jimbo au wa kata, siku ya uchaguzi ndio majina yale yatatolewa kwamba fulani na fulani ndio waliopitishwa kugombea nafasi, ndio anapigiwa kura, kupigiwa kura kupata mgombea mmoja ambaye atazunguka sasa kwenye kura kujinadi na vyama vingine vile kwenye uchaguzi mkuu. Lakini yawezekana mtu akashinda kwenye kura za maoni akashinda huko, lakini chama kikafanya utafiti kwamba huyu hakushinda kwa kura halali, alishinda kwa njia ya ujanja ujanja. Chama kitakuwa na nafasi ya kumwengua. Hata kama uliyeshinda ulipata kura 1000 au yeye akapata kura 100, kama ndo anasema na watu, kama ndo mahitaji ya watu, ndio atachaguliwa kuwa mgombea. Kwa hiyo wananchi wengi wanaopitisha sasa hivi, yawezekana akapoteza rasilimali za kupoteza rasilimali bila sababu zote za msingi, bila sababu zote za msingi, kwa sababu hatajua kama jina lake litarudi au halitarudi. Kwa hiyo ndugu zangu, sasa hivi na ilani yetu inatekelezwa kwa miaka 5. Imeanza 2015 hadi mwaka 2020. Ili chama chetu kiweze kujijengea uhalali, ni lazima waliopo madarakani, kiongozi aliyepo madarakani au mbunge au diwani, wananchi waweze kushirikiana naye kuhakikisha kwamba ilani yetu inatekelezwa kwa ufasaha na kwa umakini na kwa kiwango kikubwa. Sasa kama mtu anajitokeza sasa hivi kugombea, anajipitisha pitisha, kimsingi atarudisha nyuma uwezo wa serikali yetu kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa wakati mwafaka na kwa ufanisi mkubwa. Kwa tunaomba hawa wanaojipitisha pitisha waache muda, wakati muda wao bado. Utakapofika muda, kila mtu ataruhusiwa kwenda kujinadi kwa wananchi. Lakini vile vile inawezekana ukatumika woga wa wagombea. Mtu amezaliwa hapo, ndio nyumbani wa hapo, marafiki zake wapo, wazazi wake hapo, anakuja nyumbani anaonekana yuko karibu na wananchi, mtu anaanza kupata kitete kwamba huyu amekuja kupiga kampeni ya kutafuta kura, kumbe sio hivyo. Kwa naomba, lakini kama mtu ana nia njema ya kusaidiana kuleta maendeleo na jamii, nafikiri Chama cha Mapinduzi kitakuwa radhi kushirikiana naye, lakini asiwe na hila ya kuvunja nguvu za kiongozi aliyepo, asionekane kwamba hajafanya kazi ili yeye aweze kushinda uchaguzi. Chama kitaangalia na kimeandaa utaratibu sasa hivi. Tunafanya utaratibu za kwamba kituzunguke kila kata, kwamba ni diwani gani, ni mtu gani anajadiliwa kwenye kata, anaweza kuwa chaguo sahihi la wananchi. Huyo ndio utakuwa na sisi kama wateuzi tunaofanya uteuzi, tutatilia mkazo kwamba huyu ndio chaguo la wananchi, ili hata msukumo tuweke huko kuliko chama kaingia gharama kubwa na nguvu kubwa kumnadi mtu ambaye sio chaguo la wananchi. Matokeo yake ndio tunaambulia kufanya kupigwa. Kwa ndugu zangu, ndugu watangazaji, wale wote ambao wanaonyesha nia, wakati wao wasubiri chama kitakapoonyesha nia ya kuwatangaza, na mimi nikiwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ninahusika na uteuzi, tutakuwa radhi hata kumsaidia mwenyekiti kufanya maamuzi sahihi. Rejeeni uchaguzi wa Songea, mfano ulio wazi, waligombea watu karibu 22. Katika kura za maoni, mtu wa kwanza alipata kura 240, wa pili akapata 147, wa tatu akapata kura 60. Lakini utafiti ulipofanyika ikaonekana mtu wa kwanza hakupata kura kihalali, 240 alipata kwa njia ambayo naijua yeye. Lakini wa pili na hivi hivi chama kikaamua kumchukua mtu wa tatu. Hata vyombo vyote vya ulinzi na usalama, hata tupomwita kamisa wetu kwamba nani anazungumza na vyombo vyako vinasemaje, ikaonekana mtu aliyepata kura 60 ndio chaguo halali la wananchi, na chama kikaamua kumpitisha na akashinda kwa kura nyingi. Na nadhani hata ndiko tunakokwenda ndivyo taratibu utafanyika hivi. Lakini la pili, la tatu, kupitia ndugu kipindi hiki watangazaji, kwamba niombe kwamba chama chetu cha Mapinduzi ndio chama kinachoongoza dola, ndio chama kinachosimamia serikali. Sisi ndio wenye duka, sisi wenye duka. Serikali ndio wauzaji wa duka letu kwa niaba ya chama chetu cha Mapinduzi. Na ndio maana wakati wa uchaguzi mkuu sisi viongozi wa kichama ndio tunakwenda kunadi sera zetu. Ile ahadi tuliyoamua kutekeleza kipindi hicho ndio tunawaambia tunapoomba kura, tunawaambia tuliahidi kutekeleza hivi, tumetekeleza hivi. Na kama tulivyoahidi kwamba tutafufua shirika letu la ndege, tumefufua shirika letu la ndege. Tuliamua kujenga standard gauge, tunajenga standard gauge. Tuliamua tutajenga flyovers, tunajenga flyovers. Tuliamua kujenga stabilized gauge, bado tunajenga hilo na vitu vingine. Tuliamua kwamba watoto wetu darasa la kwanza mpaka la 12 wanasoma bure, na kweli ahadi yetu imetimia. Na mambo mengi tuliamua kwamba tutapambana na rushwa, na rushwa tunapambana nayo kwa gharama yote. Tulisema kwamba tutapambana na madawa kulevya, tunapambana na madawa kulevya, inakuwa historia. Tulisema kwamba wale wote ambao hawana vyeti wao watakuwa na nafasi, na kweli imekuwa hivyo. Kwa hiyo pato la serikali limeongezeka, watu wanafanya kazi na serikali yetu inasimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa kufanya hivyo, sisi tuna viongozi wetu waandamizi watatu wa serikali. Tuna waziri mkuu, tuna makamu wa rais, tuna rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini hao hatujivunii sisi kwa kuwa waziri mkuu au makamu wa rais au kuwa rais, tunajivunia zaidi kuwa wajumbe wa kamati kuu. Makamu wa rais kwa mjumbe wa kamati kuu, waziri mkuu kwa mjumbe wa kamati kuu, na rais tunajivunia kama mwenyekiti wetu wa CCM taifa. Tulikuwa na utaratibu mzuri ambao kiongozi akija mkoani lazima apite kwenye ofisi ya chama kabla hajaenda Ikulu, akapate taarifa ya chama, asomee taarifa ya chama, asaini kitabu cha wageni. Lakini utaratibu sasa hivi umebadilika, viongozi wanakwenda moja kwa moja Ikulu. Chama kinabeba vitabu, kinakwenda kusomea taarifa Ikulu, kinakwenda kusainia Ikulu. Sasa nguvu ya chama inapungua. Kwa inafika kipindi tunaonekana sisi tunawajibika kwa serikali baada ya serikali kuwajibika sisi, inaleta sintofahamu sana. Niwaombe watangazaji na niwaombe viongozi wangu wa kitaifa hao wakubwa watu watatu, wanapokuja kwenye mikoa yetu lazima wapite kwenye chama, wasaini kitabu cha wageni, wapate taarifa ya chama, ndipo waelekee na safari Ikulu. Lakini lingine changamoto kubwa tuliyopata ndugu zanguni, ambayo nitatakiwa nitolee ufafanuzi katika ziara yangu, ni changamoto ya kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi wilaya Mbeya mjini. Katika ziara yangu niliyofanya na kamati yangu, tulibaini changamoto mbalimbali kwamba inaonekana kwamba kamati ya siasa haikujiandaa, hata taarifa ya chama hawakusoma, haikuwepo na taarifa ya chama. Kamati ya siasa haimbi wimbo moja, ni makundi wanagombana, wanapigana kiasi kwamba wanashindwa kufanya vikao vya kamati ya siasa, wanashindwa kufanya kamati ya vikao vya halmashauri, wanashindwa kuongea lugha moja. Kwa hiyo kumeleta sintofahamu kubwa kati viongozi. Sasa mimi kama mjumbe wa halmashauri ya taifa niliwaagiza wajirekebishe, wafanye taratibu zao kuhakikisha kwamba wanakuwa na umoja, wanaimarisha umoja, na nipate taarifa mpaka tarehe 31 mwezi wa 3 2019 kuhakikisha kwamba ile sintofahamu yote ya kutoa umoja, wao wamekaa, wameungana, wamekuwa kitu kimoja. Lakini kama haitakuwa hivyo, niliwaagiza kwamba sintaona aibu kumuomba mheshimiwa ndugu mwenyekiti wa CCM taifa aweze kufanya utaratibu kutengua uwepo wa kamati ya siasa ya wilaya. Sikusema kwamba wilaya kamati ya siasa ivunjwe sasa hivi. Nilisema kama hawatatimiza hizo siku 30 ambazo wamepewa, hawatakuwa hawako salama. Nitaka nitoe ufafanuzi kwa sababu wengine wameanza kutangaza kwamba MNEC amevunja kamati ya siasa. Sijavunja. Niseme kuanzia tarehe 31 ndo Nitakuwa na nafasi ya kumuomba mheshimiwa ndugu mwenyekiti ili aweze kutengua uwepo wa kamati ya siasa.
Naam, MNEC, kuna unaizungumziaje hasa hali ya upinzani hapa Mbeya mjini, lakini sanjari na hilo swala zima la makundi ndani ya chama, hali ya mambo ikoje?
Ndugu mtangazaji, kipekee Mbeya mjini ndio kitovu cha siasa za mkoa Mbeya. Kwamba kama Mbeya mjini haijatengamaa, siasa Mbeya mjini mkoani Mbeya inachafuka. Kama Mbeya mjini imetengamaa, siasa lazima zinatulia. Lakini kipekee mimi binafsi kwa utafiti wangu niliofanya, hali ya kisiasa Mbeya mjini iko shwari na ni nzuri sana. Kipekee shida inayokuja ni miongoni mwa sisi wanasiasa. Wengi tunatumika, wengi tuna makundi, wengi hatukubali kura za maoni, lakini wengi ni madalali wa kisiasa. Tunabeba maneno huku tunapeleka huku, tunabeba maneno huku tunapeleka maneno huku. Lakini mfano mzuri ni kamati ya siasa Mbeya mjini. Kutokuwa wamoja, kutoimba wimbo moja, inakuwa vigumu kwetu kwa sisi kukabiliana na changamoto za siasa za Mbeya mjini. Kipekee wenzetu tunaweza kusema upande wa pili wa shilingi wa upinzani, naweza kusema haupo, ila tunauleta sisi CCM tusipokuwa moja. Kwa sababu sasa hivi naona wametulia, wanatusoma sisi tukoje. Kama sisi tutakapokuwa imara, tukajenga hoja zetu na tukawa wamoja, tukajadiliana kwa pamoja, tukaacha ukilitimba, tukaacha kutaka kuwapanga watu kwenye makundi, tukaacha watu kuwachonganisha, tukatembelea watu na tukaacha kuwa madalali, hakika Chama cha Mapinduzi kinaweza kushinda chaguzi zote na kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo kama sisi tumelegea, tumechagua mtu mteule wetu watoka Chama cha Mapinduzi ni mtu ambaye sio chaguo la wananchi, hana sifa, hajadiliwi, tukalazimisha labda kwa sababu ya ukwasi wake, ndipo upinzani unapoibuka Mbeya mjini. Lakini huko nyuma mnakumbuka kwamba tulikuwa na viongozi wengi hawana mahusiano na wananchi. Wanahitaji kumwona DC haonekani, wanahitaji kumwona mkurugenzi haonekani, wanahitaji kumwona mstahiki meya haonekani. Sasa wanapandwa na hasira, wanataka wenyewe waende kwa mheshimiwa rais au mwenyekiti wa chama anapokuja. Matokeo rais anaambiwa vibaya kwa sababu wananchi hawana uhusiano mzuri na wananchi, kwamba hapa hawakupendi. Rais anakimbia spidi 200 pale pale Mwanjelwa, wakati wale walitaka umwambie kilio chao, shida yao. Lakini tafsiri yake inaonekana kwamba Mbeya hawataki uongozi wa juu. Kumbe sio kweli. Mbeya wanahitaji uongozi wa juu kwa gharama yote na siku yoyote ile. Swala ni mahusiano ya wananchi walikuwa wanajenga. Na mpaka sasa hivi Mbeya wanajilaumu kwa sababu katika majiji yote sita ukiacha Dodoma la juzi, ndio mkoa pekee, ndio jiji ile pekee ambayo haina miundombinu mzuri. Haina miundombinu mzuri, haikusanyi kodi ya kutosha. Mpaka mwaka jana kabla ya mwezi wa 7 ilikuwa inakusanya chini ya asilimia 40 ya kodi. Sasa kwa vyovyote vile jiji haliwezi kupiga hatua, lazima lirudi nyuma. Na yote ilichangia kwamba wanajadili zaidi siasa kuliko hali halisi. Wenzetu tukajifunza kaskazini, mikoa kaskazini na kipekee Kilimanjaro. Kilimanjaro karibu vyama vyote hivi tunavyozungumza ndani ya Tanzania vimeundwa na watu wa Kilimanjaro, na wote kwa ajili ya kuleta msukumo wa maendeleo nyumbani kwao. Hawagombani wanapokuwa kwao, ndio maana mweza kwa mimi wote wanakwenda kujisajili kujadili maendeleo ya eneo lao. Lakini sisi tunapandikizwa sumu, tunaanza kugombana sisi. Mara tuikashifu serikali, mara tuchome matairi, kiasi kwamba tunarudisha nyuma. Kwa hiyo mimi nasema kwamba upinzani ndani ya jiji la Mbeya kwa Chama cha Mapinduzi haupo. Kilichopo ni sisi ndani ya Chama cha Mapinduzi tuache malumbano, tujijenge, tuwe timu moja, ushindi utakuwa wa kishindo.
Jina langu ni Maisara. Mimi ni Mtanzania halisi. Mama yangu huniambia nikitumia vitu halisi na vya asili nitaishi miaka nyingi yenye furaha. Si kingine bali ni maziwa ya Asas. Kunipa shibe nikiwa na njaa na kunipa faraja nikiwa na kiu. Kikubwa zaidi, huimarisha afya yangu.